Sheila, njoo ukae basi.
Hivi una raha gani? Wenzetu hatuwaoni, yaani una amani kabisa yani.
Sasa utasimama hivyo mpaka saa ngapi?
Ah. Bwana mimi nishachoka bwana.
Njoo ukae tupumzishe akili hapa. Sasa mimi nataka nikwambie kitu.
Kitu gani?
Mimi nataka ni mahusiano mimi na wewe ya kimapenzi.
Hivi una akili wewe? Yaani wenzetu wamepotea tujue wako wapi, unaleta habari zako za kijinga. Hivi una akili kweli nafanya kazi wewe? Tazame kwanza sura lako.
Sasa sikiliza bwana, sasa wewe ondoka huko. Sisi tuna manyama makali. Hujui kama kuna fisi au kuna simba atakao kuzuru, wewe ataka uondoke hanenda.
Ah bwana. Ah.
Wewe kaa hapo tujadili tunafanyaje tena wataka kuondoka. Kisa amekwambia neno hilo wataka uondoke. Kwani si jambo la furaha tu? Kaa hapo tuongee sisi.
Yaani najuta kuja huku, najuta kwa kweli.
Ndio ishatokea sasa. Sasa sikia nikwambie, hapa tufanye mapenzi hapa tusije tukafa hatujafanya chochote hapa. Si tupate raha kwanza hapa.
Bora nikapie mbele.
Sasa huyu mwanamke haeleweki. Sasa wewe nenda huko nao kwenda ukafie mbele huko.
Songo.
Usongo.
Peni taarifa.
Mkuu, himaya yetu ya Aigona imeingiliwa na wageni.
Ndiyo mkuu, wageni hao wamekuja kuibadilisha mila na desturi katika himaya yetu ya Aigona.
Hawa wantu wanawaza kumbago walecheuka kabisa kumbago ayo.
Usongo.
Usongo. Nzira ai oiona nitu mbago ai walecheuka kabisa.
Usongo.
Songo. Ojenda ojenda lakini chilo soiona nzira.
Usongo.
Usongo. Halu kila mnu abita kaya kwaye.
Usongo.
Sasa ningeomba muwatafute, waangalie kila napoenda, halafu njoo nipe majibu.
Usongo.
Binadamu tunaingia katika matatizo ambayo hatukuwatarajia kabisa.